Yesu ambaye ni Mungu alipokuja alinyonya maziwa ya mwanamke. That God, yeah, to teach us the lesson. Alipokuja pamoja kwamba alijua yote atakayompata, alijisubmit chini ya nani? Yohana. Akasubiri Yohana amtangaze. Sijui kama unaelewa, eh? Because God's method is man. Is man. Na ndio maana one of the way God help us to supply and to be supplied is among his interactions. Na ndio maana watu wanaoteseka zaidi na maisha ni wale ambao hawajui kuinteract au wanateka advantage ya associations. Somo gumu, eh? Au somo zito? It's how God works. It's how God works. People, God meet the needs of other people by using people. Nitakupa mfano rahisi kabisa. Mungu alipotaka kukomboa ulimwengu, alichukua mwili akawa mwanadamu. Si ndio, eh? Is that ina make sense, eh? Kwa alifananishwa na sisi, akasupply kwetu in the form of human, though he was God. Ina make sense? Okay, hiyo unaweza ukasema, no, that is God, eh? God can supply to us anyhow. Okay, unajua ni wanawake wakina nani wale waliotoa mapepo ndio walikuwa wanamsupply, eh? Wale waliotoa kina Mariamu Magdalena aliotoa mapepo 7. Mnajua hiyo, eh? Ndio nachanganya Biblia pamoja. Twende taratibu, si ndio, eh? Okay, ngoja niwaambie swali. Niwaambie kitu kingine. Kwenye Kutoka alimwambiaje Musa kwenye kijiti kinachowaka moto? Alimwambia mimi nimekuja, nimesikia kilio chao. Nani amesikia kilio chao? Musa? Mungu amesikia kilio chao, nimekuja ili niwaokoe. Kama mimi ningekuwa Musa, sema sasa Mungu Yehova ambao unasema mimi ambaye mimi niko ambaye niko. Si barabara nyeupe hii hapa. Kwa kinachokunyima usiende, mimi niko Midiani, kinachokunyima usiende Misri ni nini? Aliyesikia kilio ni Mungu, eh? Anayeumia kwamba anaumia ni Mungu, eh? Okay, hapa anasemaje? Na aliyeshuka kuwasaidia ni Mungu. Alafu anasemaje? Na kutuma. Nimekuja niwakomboe, alafu nakutuma. Kwa ukimuona Musa anatembea ni ukombozi wa Mungu kwa njiani. Lakini it will go in the form of man. It makes sense, eh? Okay, kwa hiyo wakiplay na Musa, wakateka advantage of Moses, are they taking advantage of God's help? Si ndio, eh? Kwa Mungu amekuja kuwasaidia wakiwa Misri, lakini hajaja mimi Yehova, haleluya. Mungu anasema haleluya tena. Mungu anasema Bwana asifiwe. Mimi ni Yehova, mimi niko ambaye niko. Mimi ndo sijui na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mimi na wale na rafiki zangu nimekuja niwaokoe. Sasa wanangu tokeni, piteni hapa. Musa anaenda anafanya nini? Manuva. So God's working to help another man using a man. Ina make sense, eh? Using a person. Using a person. That's very important. That's very important. Kama unaelewa ninachomaanisha? That's very important. Kwa hiyo unapomwombea mtu mwenye uhitaji ambao unaweza uka meet, you are not walking in God's pattern. Sijui, eh? Sio kama unaelewa, eh? And let me read something after rudi hapa tena. Ngoja nikusomee kitu kwenye Yohana ameelezea vizuri. Waraka kwanza Yohana. Waraka kwanza Yohana. Kuna kitu mtu anajifunza hiki kitu hapa kweli? Sawa. Waraka kwanza Yohana mstari wa sura ya 3 mstari wa 16 soma mpaka 18. Akasema katika hili tumelifahamu pendo kwa kuwa yeye, angalia, inaanza na how God does and then we copy how we walk. Tumelifahamu pendo kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Unaona God walking love, eh? Alitoa uhai wake kwa, is that a sacrifice? Yes. Is that considering other people? Yes. Anasema na sisi imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Now, anaenda kwenye practical experience. How do we do it? Tunatoaje uhai wetu kwa ajili ya wengine? Angalia 17. Mtu akiwa na riziki ya dunia. Ni mahitaji ya kawaida, eh? Kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia. Amesema ana riziki ya dunia. Ni tofauti wakati hauna. Lakini hapa ana riziki ya dunia ambayo kusoma Kiingereza anatumia nini? World's good. Basically, Kwenye Yakobo angesemaje? Anasema yuko uchi na hana nini? Chakula. Sawa eh? Ni requirements za kibinadamu for survival. Akasema akamzuilia huruma yake. Anasemaje? Upendo eh? Upendo wa Mungu akaaje ndani yake huyo? Sema umekaa vibaya. Anasemaje? Watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli, au ambayo ni kweli. The same thing ambayo James alikuwa anahubiri. Tuko sawa eh?